Wangapi wanataka kufanikiwa hapa? Unaposimama kwa zamu yako, usifanye kazi kwa manunguniko. Kama wewe ni mwombaji, usiombe kwa manunguniko. Mimi naomba sana, wengine hawafiki. Unaomba kwa sababu wanafika, unaomba kwa sababu ya nafasi yako. Say amen. Kama wewe unatoa, usitoe kwa sababu ya wengine. Wakwamba mimi natoa sana, wengine wananyamaza. Simama kwa zamu yako, toa kwa zamu yako, panda kwa zamu yako, utavuna kwa zamu yako. Halo, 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 halo. Peperusha mikono yako juu. Mwambie nafasi yako ni ipi kanisani? Wengine nafasi yao kanisani ni umbea tu. Ataleta maneno kaskazini, atapeleka kusini. Kusini ataleta katikati. Yaani yeye kanisani ni namba 6. Anapanda, anashuka, anaingiza katikati, anaingiza wapi? Ukiliona lijitu kama hilo limeshindwa kusimama kwenye nafasi yake. Haleluya! Wale wote waliosimama kwa nafasi zao, mbingu zinafunguka kwa ajili yao. Maisha yanabarikiwa kwa ajili ya nafasi. Haleluya! Simama kwa zamu yako, Yesu akuinue. Simama kwa zamu yako, Yesu akubariki. Simama kwa zamu yako, upande viwango kwa jina la Yesu aliye hai. Wengine watakwambia, unajua yule anajipendekeza sana, lakini sisi ndio tumeanza na Baba. Aliyeanza na Baba ni Roho Mtakatifu, sio wewe. Haleluya! Aliyeanza na Baba ni Roho Mtakatifu, sio wewe. Roho Mtakatifu ndiye alianza na mimi. Ndio maana wewe ambao uko hapa usifikiri kanisa linavyokuza nitakuangalia wewe. Nikwambie ukweli Adamu, mimi napenda watu wanaomtumikia Mungu. Ugonjwa ulio ndani ya moyo wangu ni mtu anayempenda Yesu. Huo ndio ugonjwa wangu mimi ninao. Usifikiri akija mtu anayefanya vizuri nitakuangalia wewe tumeanza wapi. Si mtu. Manake yule aliyekuja amekuja kwa nafasi yake na kwa majira yake. Acha nimsimamishe afanye kazi ya Mungu kwa wakati wake na majira yake na sekunde zake. Halo? Halo? Sema maajenti wa nafasi yangu. Kile unachofanya lazima kupinge. Haleluya. Yaani hawezi kukutia moyo. Kama ni mwana maombi unaomba, watu wakuta wako nje. Wanapiga story. Ndio dakika ya kupiga simu. Halo, anazunguka zunguka kama machinga ndani ya kanisa. Ujue huyo ni agent. Unapoimba kwaya, unapoimbisha sifa, utamkuta yeye piga makofi, anashindwa hata kupiga. Anataka kuvunja moyo, kasirike, ujibu vibaya. Mpotezee kwa jina la Yesu aliye hai. Sema nampotezea. Sema nampotezea. Halo? Yaani unashangaa unaimba baba, yaani unaimba hapa hapa. Piga makofi. Haleluya. Anataka wewe ukasirike, uongee neno baya kwake, mpotezee. Fanya nampotezea. Sema nampotezea. Sema nampotezea. Haleluya. Biblia inasema ya kwamba ukimwona mwenzio anaimba mtie moyo, manake ni nafasi yake, na watu wanaposimama kwenye nafasi yako atakutia moyo. Halo? Hakuna, yani katika kikundi ambacho nakishangaa kanisani ni kikundi cha uombaji. Yaani katika vikundi ambavyo zimekuwa mafururu mafururu ni kikundi cha uombaji. Na hizi mapepo yote ya Gombe Kusini yameavamia. Ukimwona akisimama Bright hapo, utamkuta Yohana anatoka nje anaenda. Yohana mwingine anazunguka zunguka anaenda. Ukimwona yule Yohana amesimama hapa, huyu mwingine ndio anaangalia simu na chaji hapa hapa. Ujue mafururu. Mimi mnanielewa vizuri? Mnanielewa vizuri? Mimi nilishofundishwa mkiwa kitu kimoja, anapoomba mwingine wewe usitoke nje, inabidi usimame pamoja naye, maana yake nyie mna muunganiko pamoja. Yaani katika vikundi ambavyo nimeviona mapululio ni kikundi cha omba.
Na ninamwomba Mungu aniletee waombaji. Huyo anaomba, huyo anachati na simu. Ndio waombaji. Alafu akipewa yeye maiki, anaambia ombeni sana, ombeni sana. Mbona uombi kwa wenzio? Kwa unajiona una kiwango kuliko wenzako. Biblia inasema ya kwamba mtu yeyote asiyejua kushuka, huyo ni ajenti wa shetani. Mungu mwenyewe alishuka, Yesu mwenyewe alishuka, Roho Mtakatifu alishuka. Unapotumika lazima na wewe ya kushuka. Waombaji utawakuta hapo, utakuta wachungaji wangu wako nje wanaangalia sementi pale kama anajenga. Kipindi cha uzeni hao. Utakuta kina mama hata kama katoto akalii, utakuta anakafinya kalie nyonyeshe nje hapo. Alafu marufuku kusimama kwenye ofisi yangu nyuma kunitoke kumwagia maji. Usinipigie makelele, mimi mvivu wewe kuomba. Wengi wanakuomba kakale nini kule, usisimame kwenye ofisi yangu na makelele yako hayo. Nitakuja kukumwagia maji au soda Pepsi, nitasema bahati mbaya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Peperusha mikono yako juu, say amen. Biblia inasemaje? Adamu, unapomuona mwenzio anaimba, mtie moyo kwa kazi anayoimba. Hata kama hujui kucheza, basi tikisa kichwa. Ila yuko pamoja naye, tikisa kichwa, tikisa kichwa, tikisa kichwa. Unashangaa upako umeongezeka, anaanza hivyo, umemtia moyo kwa kuimba kwake, umemtia moyo. Lakini hatunaga kipawa cha kutoa, wote ni watoaji. Usiseme mimi sina kipawa cha kutoa. Ukiona wewe hautoi, ujue wewe bado hujafunguka, ni mpagani kama wapagani wengine.